Makofi mengi mengi kwa ajili ya Yesu. Ramakashanda. Amen. Basi tunaweza tukakaa praise wakati huu, fundi mitambo utakaa hapo. Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai wale ambao walikuwepo mwaka jana, vivyo hivyo Mungu alinipa nafasi kwenye mwaka mpya kusimama kwenye madhabahu yake takatifu, na leo tena Mungu anakwenda kunitumia tunapofunga mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili namshukuru sana Mungu na nipende kumshukuru kwa sababu ya nafasi aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niweze kumshukuru mchungaji wangu Bishop Oscar, japokuwa hayupo. Mungu aendelee kumbariki na kumtumia vile apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipende kumshukuru pia Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu Lameck, Mungu amekuwa akimtumia sana na ninaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio kusudi ya kwamba Mungu anawachagua watu ili kuwakamilisha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali napaona kabisa ya kwamba Mungu anakwenda kufanya. Na praise, msisahau hili jambo ni la kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatufanya na kutufundisha na kutubadilisha mioyo, kupungua na kushuka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe ni watu wa kuja na kufanya ibada kama mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na dada yako mnaweza mkaongea mmesimama tu. Pengine na baba yako pia. Kwa baba na penyewe ni mbaya, unaongea baba amekaa, wewe umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rafiki zetu tunaweza tukaongea nao huku tumesimama, tunazungumza tunavyotaka, tukiamua kukaa, tukiamua kusimama, tunazungumza. Lakini sio kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana hapo. Lile somo ambalo alifundisha la Jumapili, Bwana Yesu asifiwe sana, lile ni somo ambalo kwa kweli nikasema Mungu unifundishe kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unifundishe kufanya nini? Kunyenyekea. Na liwe ni ombi letu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kubadilika. Kuna mambo ukinyenyekea na kushuka, lazima Mungu umuone. Hakuna mtu yeyote anayeitwa mtii ama anayetii kwa Mungu kama hana unyenyekevu. Huyo atakuwa anatii kwa kuigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa sababu amemleta mtumishi wake kwa ajili ya kujenga mwili. Basi niombe kwa ajili ya somo ambalo tunakwenda kujifunza. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati huu na nafasi hii ambao Mungu umenipa kibali siku ya leo. Ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa wakati huu ambao unanisimamisha mbele zako na mbele ya wajoli wako Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ili somo na haya maneno yako yakawe ni mbegu yenye kufanya kuzaa sana ndani yetu, na tukatembee katika neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba unitumie vile upendavyo. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Somo ambalo tutakwenda kujifunza na tutakaloenda kuliangalia ni somo ambalo linasema pendo lenye tendo na kweli. Pendo lenye tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo ya upendo yamepita kwa muda, nafikiri mwezi wa 11.
Mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Othnieli pamoja na mtumishi wa Mungu Bedasto, wakafundisha kwa kina, wakafundisha kiundani zaidi. Kwa hiyo si kwamba mimi nafundisha naenda kuwakosoa, lakini ni somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa. Mimi nilikuwa na somo langu tu ambalo nishajipangia kwamba sasa hili ndo nitaenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi napangaga masomo yangu na Roho wa Mungu huwa ananipitisha kwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi somo langu nilishaliweka kwamba kuzuia mauti ndani ya maisha yako ndio ambalo nililiweka, lakini Roho wa Mungu akaniongoza kwenye somo hili ambalo nimesema pendo lenye tendo na kweli. Na watu wengi wanajua nini maana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumza swala la upendo, na tunaweza tukasema upendo ni kama msingi wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona katika maandiko Mungu anapotaka kuokoa ulimwengu, before hajafanya jambo lolote, alitanguliza kitu kinachoitwa upendo, na kwa sababu ya ule upendo ukapelekea yeye na jeshi lake lote mbinguni wakae kikao cha nani tumtume ulimwenguni, kwa sababu ulimwengu ninaupenda, ama watoto wale ama watu wale nawapenda, na nimewaumba mwenyewe, lakini nitawaokoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaweza tukadadavua kidogo tukajiuliza nini maana ya upendo. Upendo tunaweza tukasema ni hisia za ndani, ndani ya mtu, juu ya mtu ama ya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna fulani ya kupendezewa jambo ama kupendezewa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana washabiki wa mpira unaweza kawauliza katika wachezaji wa Ulaya nani unampenda? Hakuna aliyemwambia kwamba nampenda Ronaldo. Hakuna aliyemwambia nampenda Messi. Lakini anajikuta ndani yake kule ndani kuna vitu fulani ambavyo vinamfanya kumvutia ama kuvutiwa na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ninazungumza pendo lenye tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ambalo huwa tunalifanya kwenye maisha yetu linatokana sana na kupenda kile kitu unachokifanya. Hakuna kitu ambacho ukitaka ukorofishane na mtu, hata kingekuwa ni kizuri wewe unakiona, lakini ukamwambia Bwana nataka ufanye hiki, lakini kwa sababu hakipendi unaweza ukakorofishana naye kwa sababu hakipendi hicho kitu. Bwana, tunatakiwa kula ndizi leo. Yeye atasema hapana, sisi kwetu Kyela tumezoea kula wali. Kwa hiyo unachoniambia hicho mimi sikuelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni mume umeolewa na huyo mwanaume anapenda kula wali, alafu wewe ukapenda kula ndizi au ugali, ukapika ndizi ama ugali, lazima mkorofishane, kwa sababu ni kitu ambacho yeye hakipendi, na kwa kuwa hakipendi hawezi kukifanya. Hawezi kukifanya kwa sababu hakipendi. Lakini utamuona anakifanya kile kitu anachokipenda. Amen. Sasa mimi najaribu kuunganisha tu kwamba ninapozungumza pendo lenye tendo na kweli, mtumishi wa Mungu Mchungaji Lameki amefundisha kwa habari ya sababu kwa nini tumeitwa. Na sababu ya kwanza alitoa akasema ni kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa mimi nasimama hapa kwenye kumwabudu Mungu hapa hapa. Lakini huwezi ukamwabudu Mungu na ukafanya matendo yanayotokana na kumwabudu Mungu kama upendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu chochote kitakachokulazimisha kwamba upende, ila ni roho ile ya ndani ya upendo, kile kitu unatamani ufanye nini kwa Bwana. Na ndio maana Naumu anauliza katika mlango ule wa kwanza na mstari wa 9, Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Mtu yeyote anayewaza anawaza kutokana na anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa uko upendo mwingi wa maneno na yani mtu anasema tu nakupenda alafu anaishia hapo. Sasa mimi nazungumza pendo lenye tendo na kweli. Yaani sio tu unatenda lakini utende katika kweli. Tusome Yohana wa kwanza 3 mstari wa 13 mpaka tutaenda ule mpaka wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 13 mpaka 24. Biblia inasema, ndugu zangu msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anazungumza, anajaribu kueleza. Huyu ni mtume Yohana. Anaeleza ya kwamba mnajua na msitaajabu kwa sababu ulimwengu unafanya nini? Unawachukia. Lakini anasema sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kwa sababu ya kuwapenda ndugu. Ukiendelea mstari wa 16 anasema katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndo penye kimbembe kwa kanisa la sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kueleza namna ulimwengu jinsi unavyochuchukia. Anajaribu kueleza namna watu wa ulimwengu wanavyowakasirikia watu waliookoka. Ni watu hawana kibali na wanachukiwa kila maeneo. Lakini anasema kila anayechukia huyo ni muuaji, kwa sababu moyo wake umejaa chuki, kwa sababu kinyume cha upendo ni chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anajaribu kueleza kwamba Yesu yeye mwenyewe aliupenda ulimwengu akatufia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Anasema na sisi tutoe uhai kwa ajili ya ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii sasa sio injili ya kwamba pokea magari. Nazungumzia kujitoa kwa ajili ya ndugu yako. Kutoa uhai. Je, unaweza kutoa uhai kwa ajili ya ndugu yako? Je, unaweza ukafanya kitu ambacho ni hatari kwa ajili ya ndugu yako? Na ndio swali ambalo ama ndio kitu ambacho anakizungumza Mtume Yohana. Anazungumza ule upendo wa ndani, ule upendo unayemsukuma aweze kufanya jambo ambalo mwenzie anapopita kwenye shida yuko tayari kufa kwa ajili ya shida ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anakuja anakueleza, anasema ni lazima ujitoe, ni lazima uwe na upendo, ujitoe kwa ajili ya watu wengine. Na hapo ni pagumu sana. Hapo ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akanipigia simu juzi akasema, Abel. Sasa bila kujua kwamba Roho wa Mungu anasema Abel, nikasema niko hapa. Akasema uko tayari kwa ajili ya kufa, kwa ajili ya watu wengine kujitoa, kuwatanguliza wenzio wafanikiwe ama wapate kitu ambacho wana shida nacho? Uko tayari? Nikasema kwa nini sio tayari? Anasema kwa sababu kanisa la sasa hivi huwa ni watu wa kujipendelea wenyewe. Mwenzio unapita kwenye shida hauwezi ukajitoa.
Biblia inasema watangulizeni wenzenu. Je, wewe uko tayari? Na nikasema kwa kweli hapa pana kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni rahisi kuzungumza kwamba niko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine, lakini ukianza kuangalia hatufanyi vile ambavyo Mungu anavyotaka. Tumebaki, tumekuwa ni watu ambao wakupenda fedha na vitu vya dunia, lakini katika kupenda kwetu hatupendi kama vile Mungu anavyohitaji. Upendo wetu haupo katika matendo, bali upo katika maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukianza kuangalia upendo huwa ni chanzo cha mambo mengi sana. Unaweza ukaangalia ndani ya mtu kuna imani. Hauwezi ukapenda kitu bila kuwa na imani nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukaangalia watu wanazungumza kwa habari ya Mwamposa, wanasema tunamkubali. Mchungaji Oscar wanasema tunamuelewa, tunamkubali na tunampenda. Haiwezekani mtu akapenda pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani ya kanisa inapoa kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana upendo. Kwa nini Yesu anasema siku za mwisho kutakuwa upendo wa watu wengi utapoa? Hazungumzi upendo tu, anauliza na swali, je, imani nitaikuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu angetafuta kufanikiwa, ni lazima atafute kitu kinachoitwa upendo, kwa sababu katika upendo ndiko kuliko na chemichemi ya vitu na mafanikio mengi sana. Hauwezi ukasoma kama elimu huipendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amezungumza swala la elimu hapa. Anasema kuna hatima ya elimu. Watu wanaweza kafungwa kwenye elimu wasisome. Unakuta mtu amefika darasa 7 hawezi kusoma tena. Akifika form 2 anaacha. Kwa nini anaacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaacha? Nilikuwa naongea na mke wangu, naambia kuna mwalimu mmoja alikuwa anatutandika sana. Ilifika wakati hata somo lake tulikuwa tunalichukia. Si somo lake tu, tulikuwa tunamchukia yeye. Kwa sababu alikuwa akiingia darasani, yani elimu yake yeye unaishika kwa fimbo. Sasa ikatuondolea upendo. Ilipotuondolea upendo lile somo, tukawa tunaferi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipopenda kitu unajikuta ile mindset ya kutafakari inakosekana. Unapoteana kabisa sababu ukipenda hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunazungumza pendo lenye tendo na kweli. Unafanyaje kwenye maisha ya wokovu? Unaishije bila upendo? Maana watu wengi wamekosa upendo, wamekosa vitu vya thamani. Watu wengi wamekosa upendo, wamekosa kumwabudu Mungu. Watu wengi wamekosa upendo. Sasa hivi ni watu ambao walokole jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na siku tutakapofika mbinguni kwenye hukumu, moja ya kitu ambacho tutakuja kukabwa ni upendo. Atauliza swali moja: nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa uchi, wala hamkunivalisha. Hazungumzi swala la kuvalisha. Yesu sio sana. Hazungumzi swala la nini? La kuvalisha. Wala hazungumzi swala la chakula. Wala si kwamba yeye Mungu alishindwa kufanya kitu ama labda kupata labda hao watu waliokuwa, kwa sababu anaposema mimi nilikuwa na uchi, sio kwamba anazungumza yeye ndo alikuwa uchi, maana hao watu, sio kwamba alishindwa yeye Mungu kuwapa vitu hivyo vitu. Bwana Yesu sio sana. Lakini anazungumza swala la upendo ulioko ndani yako. Je, ulikuwa unawapenda kiasi gani ndugu zako? Ulikuwa unaishije nao? Kwa sababu nimezungumza, anasema ukisoma vizuri kwenye hii mistari ya chini, anazungumza anasema mstari wa 17, anasema lakini mtu akiwa na riziki ya dunia akisha kumuona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wowote umeambatana na huruma. Unapomuona mwenzio anapata shida unafikiri ni wewe. Nakumbuka mwaka 2024 mke wangu yuko pale hapo hospitalini, nikimwangalia Nikimuuliza unaumwa nini? Pana kuuma. Anambia mimi ni mzima kabisa, niko vizuri kabisa. Anakula ugali, anakula chochote, ukimletea sijui vitu gani, anakula na yani yuko vizuri. Lakini nikimwangalia nasema sasa huyu si atafia hapa. Huyu si anaenda kufa. Moyoni mwangu niliporudi hapa kanisani, nikasikia moyo wangu kugua sana. Itabidi nianze kumlilia Mungu. Hivi wewe piga mahesabu, mtu mwenye ndevu ukiona mtu mzima analia ujue kuna tatizo. Tena tatizo zito kweli. Nikaanza kulia kwamba Mungu, ninaomba umsaidie huyu mwanamke asife. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nishakuwa na uhakika kwamba sasa kiumbe nishapoteza. Lakini ninachotaka, naomba huyu mwanamke asife. Kitu gani kilichokuwa kinafanya mimi nilie? Ni kwa sababu ya upendo ulioko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ningekuwa na chuki na yeye, manake hapo ningesema yani kwa kweli lifage tu. Lifage hata kesho kwa sababu sasa Bwana asifiwe sana. Lakini upendo ule ndio unaotengeneza kwamba Mungu, ninakusihi kwa rehema zako na huruma zako, naomba huyu mwanamke asife. Sasa wewe unamuona mtu ana shida, wewe unamuona mtu ana matatizo, anapitia kwenye shida, unaona ni jambo la kawaida. Hii inauliza, huyu upendo wake umekaaje ndani yake? Je, ni upendo wa Mungu ama ni upendo wa shetani? Kwa sababu ndani ya upendo kuna vitu, sio vitu ndio vina upendo, ila upendo una vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa anatupenda hakuishia kutupenda tu, akatoka mbinguni, akaacha fahari yote ya mbinguni, akaja duniani pachafu, akaishi na wanadamu kama mwanadamu, akawafia msalabani ili kusudi kwamba waokolewe. Lakini sisi tuliompokea Yesu hatuna muda wa kuwafia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukahatarisha. Mfano, mtu anakupigia usiku simu, Bwana, mimi hapa mke wangu ana mimba na anakwenda kujifungua, naomba ukimbize Joktani gari yako uje unichukue nipeleke pale. Unafanyaje? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akaniuliza akasema, uko tayari je kumfulia nguo mwenzio ili avae apendeze? Uko tayari kutoa vitu vyako vya thamani? Mara nyingi tunapowasaidia watu na kuwapa watu vitu, huwa tunawapa vitu vilivyochoka, ambapo nimetumia miaka imeenda we, alafu ndo nasema ngoja nikampe mtu fulani. Hayo sio kujitoa huko, kwa sababu hata we mwenyewe umevichoka, unatafuta mahali pa kuvipeleka, unaona yule mtu ndo naweza nikampa. Hiyo sio ibada, ujue kabisa hapo hujavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachotaka kuambia, nataka niwaambie nini? Tusiwe na uorokore, ama tusiwe ni watu wenye kuja kanisani tulie na Bwana asifiwe nyingi. Ni lazima tuwe na upendo ndani yetu uliojaa matendo mema kama Dorcas. Ndipo tutakapoyaona mema yakitujia kutoka mbinguni. Hata yale tunayoyahitaji, magari na machumba, yeye Mungu atayasukuma, kwa sababu anaona huyu ameshika sheria yangu, huyu ameshika amri yangu, inafaa niachilie baraka na baraka juu yake, kwa sababu amefanya kile ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 18, sema watoto wadogo tusipende. Hebu rekebisha kidogo hapo. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la kweli. Nasoma mstari kwa mstari, tunasogea. Yaani hapa kama ugali tu, unamenya tonge moja, unaweka, unapeleka lingine, hivyo hivyo mpaka tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa mtumishi wa Mungu amenifungia speed governor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anazungumza Mtume Yohana anasema, ninyi watoto wadogo mliomkubali Yesu, ninyi walokole na watakatifu, msiwe na upendo wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Msiwe na tendo wa nini? Upendo wa nini? Wa neno. Yaani hakatai kwamba ninyi hamna upendo, lakini mnao upendo. Upendo wenu umejaa maneno tu mengi mengi. Mimi ni mtu mkubwa, oh, mtumishi wa Mungu, hey, ubarikiwe. Lakini moyoni hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema msiwe watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Usiwe mzungumzaji wa kama mimi nakupenda sana, sijui. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zetu hao wanawake ndio wanapodanganyikaga sana. Utasikia ile nakupenda, akisipo ile akisikia nakupenda nakupenda, inasema hey, sasa hapa ndo sasa nimeshampata nilikuwa namtaka. Bwana asifiwe sana. Anasema yani hapa sasa ndio penyewe. Amen. Nakupenda, I love you, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, na kuona kwenye garasi. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nikuulize swali, hivi Mungu anaishi na sisi kila siku, si ndio? Lakini umewahi msikia anasema kila siku nakupenda, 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 nakupenda? Umewahi sikia? Umewahi sikia Mungu anasema tu nakupenda, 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 nakupenda? Yeye amesema neno moja tu, kwa maana jinsi na upenda ulimwengu, namtoa mtoto wangu ili aje awaokoe. Yeye anachokuja kuudhihirisha upendo wake, unaona tu biashara yako inaenda, unaona tu maisha yako yanaendelea, unaona mwaka mzima umeisha hujaenda hata hospitali kupima hata VVU au labda malaria. Unaona yani wewe unaishi tu huko vizuri tu, kila unachokigusa unaona kinaenda. Kuna watu wanateseka. Hapa juzi hapa palitokea na shida mbalimbali, mtumishi wa Mungu anajua. Walisaka nyumba kwa nyumba, lakini wewe Mungu amekuacha. Ameona wewe uendelee kuishi. Wewe huoni kwamba Mungu anakupenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yake kwamba Mungu yeye upendo wake anauonyesha kwenye matendo. Ndicho tunachotakiwa kukifuata. Tusipende kwa neno kwamba sisi Bwana, sisi Mungu tunampenda, nampenda sana Mungu. Mimi nampenda sana Mungu, ndio maana sasa unajisifia, sifa zimekuwa nyingi, lakini hatuyaoni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yani kwenye hapo, kwenye injili ya upendo upendo hii haikaagi vizuri. Nikisema pokea magari hapa, watasimama hapa na viti wanasema napokea. Halafu sasa unapokeaje wakati ufanyi kazi? Fanya kazi kwanza, halafu ndio utapata magari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hizo habari za injili pokea magari haipo huku, humu haipo. Asiyefanya kazi na asile, maana yake afanye nini? Afe. Bwana asifiwe sana. Ninazungumza upendo uliojawa na matendo mema, matendo ya kweli, namna unavyompenda baba yako, namna unavyompenda mdogo wako, namna unavyowapenda watu uliokoka nao, maana ni ndugu katika Kristo. Unawapendaje hao watu? Je, unawapenda kama nafsi yako ama wanakusumbua tu? Unawasalimia salimia kama upendo upendo fulani ili tu ili mradi wapite wasikusumbue. Alafu baada mtumishi wa Mungu alisema siku ya Krismasi chukua hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa aliniwaiwai mtu mmoja hapa, nikataka nimchukue mtu mmoja ambaye anatakiwa akale kule kwangu, sasa ikawa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza nini? Onyesha upendo kwa Bwana. Onyesha upendo kwa Mungu. Nitakuonyesha hapa. Yaani hapo utaacha kuenda kutafuta miujiza ya baraka. Kuna andiko zuri sana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimeona ni vizuri sana nikilisikiliza neno la Mungu na kufuata maelekezo yake. Huwa mara nyingi nafanikiwaga sana kuliko kiniwekea mikono uniombee. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi mara nyingi sana Mungu anapofanyaga mambo makubwa, sawa, ni kwenye maelekezo yale anayonielekeza. Natakiwa nifanye nini? Halafu nikifanya naona matokeo sana kuliko kiniwekea mikono na kunipaka mafuta. Sijui kama mwenzangu wewe hayo maisha umeyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 19 inasema katika hili tunafahamu ya kwamba tu wa kweli Mioyo yetu Mungu ni mkuu kuliko yetu, naye anajua yote. Tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake. Hapo ndo sasa unatakiwa utege masikio vizuri. Mstari wa 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia watu ambao wanafanikiwa wakiwa na upendo. Ametuamuru tushike amri ya kumwamini yeye na kupendana sisi kwa sisi. Na kwa kuwa tumependana sisi kwa sisi, mioyo yetu haitatuhukumu. Na kama mioyo yetu haitatuhukumu, tukiomba lolote, yeye Bwana ataachilia utele usiokuwa na kipimo, kwa sababu tumezishika amri na tumezitendea na kutembea nazo. Hata tutakapoomba lolote tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize, sipingi mafuta, lakini kama hauendi sawasawa na amri ya Mungu, hata ukanyage mafuta, upake mafuta, uoge kwenye mafuta, ufanye chochote, uweze ukaiona baraka ya Mungu mpaka ushike amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani uwe ni mtu uliyeokoka lakini ndani yako una chuki. Unamchukia jirani yako, unamchukia mume wako, kaka yako aliyekufuata unamchukia mpaka yani unatamani sijui afe kesho. Alafu unakuja kanisani unasema, Mungu nibariki, mtumishi wa Mungu naomba unibariki, uniombee, tabiri ndani yangu. Kuna nini? Kuna nini? Hakuna cha kutabiri, ni lazima utengeneze kwanza. Uwe na upendo ulionyooka ambao Kristo aliyoufia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Kristo kwa nini alikufa msalabani? Ni kwa sababu ya upendo alionao. Kama asingekuwa na upendo angesema, Mungu, mimi nibaki tu huku mbinguni tuendelee kula bata. Nakwambia kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wao wana chuki za kutosha. Mtoto akikorofisha kidogo umekasirika, yani unatamani upasuke. Kesho unaenda kuomba, uwezo ukapata hizo baraka. Haiwezekani. Na kwa kuwa upendo hauko ndani yako, imani itayumba. Umenielewa vizuri? Kwa sababu utaenda kwa Mungu kwa hasira, utaomba kwa hasira, utasema Mungu, ninataka umshughulikie mtu fulani apasuke, afe kesho asubuhi tukute msiba, na naomba Mungu nibariki na kuniinua. Sasa wewe ndio utakufa, ila huyu atabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi wewe piga mahesabu, mara ngapi Mungu umemkosea? Angesema tu kesho ufe kwa sababu umeniuzi, si ungekufa sasa hivi? Kwa sababu penyewe tu hapo unakuja kanisani umetenda dhambi. Hapo penyewe tu ulipo utakatifu wenyewe unauona kwa mbali kama tochi inayotaka kuzima. Bwana asifiwe sana. Yaani unaona kwa mbali kwamba yani kufika mimi pale siwezi nikafika. Ungeshakufa hata unavyokuja barabarani humo ungegongwa na gari. Kwa sababu wewe mwenyewe unamkwaza Mungu kila siku. Na penyewe hapa kwanza unawaza mambo mengine ambayo hayana yani Mungu anakasirika na, lakini anasema, Yesu anasema mrehemu. Unajua kwa nini anasema mrehemu? Kwa sababu ya upendo ulioko ndani yetu. Kwa sababu ya upendo ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini wewe unakasirika. Hutaki kushika amri za Mungu. Tukikwambia nyoka hapa, unasema mimi naishi kwa neema Bwana. Wewe Bwana wewe, neema inatuokoaga lakini haitupelekagi mbinguni. Hapo nimewachanganya watu. Nimeshawachanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji ukae kwenye amri ya Kristo ambayo ndio ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa si kuna wanachuo wengi tu hapa. Wamesoma, si ndio? Hata kama umeishia darasa la 7. Hata kama umeishia form 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hukupita ukaruka darasa la kwanza, Ukaruka sijui la saba ukaja form 1. Umeshanielewa vizuri? Ukaanza chekechea, la kwanza, la pili, la ngapi, mpaka ukafika viwango, mpaka sasa hivi unachukua degree moja. Ile ni amri ya serikali kwamba ni lazima upite hapa ndipo ufike pale, si ndio? Ndivyo hata kwa Mungu kwamba amri ambayo unapaswa umfikie Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, na wapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Haiwezekani mtu aliye na chuki akawa na bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyepoa upendo wake haiwezekani akawa na bidii kumtafuta Mungu. Na ndio maana nikasema kile alichokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu, tukiambatanisha na upendo ndani yetu, tupende kutoka ndani kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu. Kwa sababu vinginevyo utamuona mtumishi naye amekuja kutupelekesha tu hapa. Yaani nikaanza kupiga piga magoti mimi. Bwana asifiwe sana. Huyu naye sijui ametoka na sheria zake za TAG huko anatuletea CAG. Sisi huko mambo hayo ya kupiga magoti hayapo. Sasa utasema hivyo kwa sababu upendo haupo. Lakini ungejua unayemtumikia na unayempigia magoti, ungekuwa unampenda kutoka moyoni mwako, wala isingekuwepo injili ya kwamba piga magoti, garagara, ni wewe tu automatic, kwa sababu ya zile hisia za Mungu zilizoko ndani yako, namna unavyotaka umwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ninaweza nikaonyesha, ndio maana nikasema Mungu, yani unisaidie kwa kweli. Tunaweza tukaonyesha mfano wa watu wanyenyekevu ambao wamefanikiwa viwango vikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikasema vibaya kwa sababu ni interview ambayo iko peupe. Alikuwa anahojiwa Bwana Boazi Danken. Mtumishi wa Mungu, nikuulize. Hivi Boazi Danken katika watu ambao wanajua kuimba, anajua kuimba? Hajui. Umeshanielewa vizuri? Lakini kwa sababu ya unyenyekevu alio nao, yule jamaa yuko, yani anashuka mpaka nikimwangaliaga, yani simuone ambaye naweza nikamfananisha. Yani kwenye uimbaji wa nyimbo za mziki wa Injili tunazungumza habari za Rose ambaye hana mpinzani. Niambieni Rose Muhando nani ana mpinzani? Yule jamaa anaimba, yani yule dada anaimba viwango ambavyo hajawahi imba mtu hapa. Lakini Boazi kwa sababu ya unyenyekevu wake anashuka mbele za Mungu, akiimba tu kidogo, hapa mnafurika wote hapa. Yani hakuna wasuti wala wasijui wasikonko, wote mtafurika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachomfanya yule bwana, nilichokigundua alipokuwa anahojiwa, anasema tu Yesu. Hasemi mimi najua, anasema tu Yesu. Lakini nilichojifunza tena, anampenda Yesu isivyo kawaida. Na ni mtu mnyenyekevu, anashuka. Unajua mtu ukiwa unampenda ni lazima tu utakuwa ni mtu fulani kama kambwa fulani ambako akajashiba, unashuka shuka, yani unajichekesha, unajifurahi ili tu uvipate vya alivyo navyo huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu akishaona, huyu mtoto mbona anajishusha shusha, hebu wewe mama nani? Mama nani hapa? Mama Kijacho, hebu mchukulie nani hapo? Mchukulie 20,000 hapo, mpe huyu. Bwana asifiwe sana. Ndicho anachokifanya nani huyo? Boazi. Sasa hivi anajenga gorofa. Sasa sisi tuliokoka mwaka 99 sasa. Tumo tu tunatembea. Yaani mimi nikionaga hivi nikaanza, yani kumbe sasa mtumishi wa Mungu naye ndo akaja na somo la yani nikasema Mungu nisaidie. Huyu jamaa anatu overtake kwa sababu ya unyenyekevu, kwa sababu ya kumpenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na yote haya ninayosema, huwezi ukanyenyekea kama upendi unyenyekevu. Bwana asifiwe. Mfano, si wewe unapenda kufundisha, si ndio mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo huyu jamaa ana nondo nyingi sana. Kwa sababu gani? Anapenda kufundisha, si ndio? Kwa hiyo Mungu ataachilia nondo zile kwa sababu anapenda. Lakini huyu huyu anayependa kufundisha, kama hapendi somo la unyenyekevu, unyenyekevu hatakuwa nao, kwa sababu hawezi kufanya practical. Somo lolote ambalo unalolipenda ndio unalolisolve mara kwa mara, hata wanafunzi wanaweza kanieleza, si ndio? Ndivyo hata upendo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Ninazungumza habari ya upendo uliojawa matendo. Anasema tusiwe ni watu ambao tunazungumza tu kwamba upendo tunapenda sijui na nini, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 12 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kama umepata tafadhali unaweza ukanisomea, kwa sababu naona muda wangu unaenda sana na kuna vitu vingi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 mstari wa 8. Biblia inasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna pendo la unafiki. Sio kama unanielewa vizuri. Na hili pendo la unafiki ndilo tunalotembea sana nalo. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi hapa naonekana ninakupenda, lakini moyo wangu unatamani uanguke hata kesho. Pendo la unafiki lina tabia ya kuzungumza tu maneno tu, lakini hakuna utendaji wowote. Pendo la unafiki ni lile ambalo mtu ukionana naye anakufurahia na kukuchangamkia, lakini ukitoka tu namna hii atasema naye huyu sijui ametoka wapi. Pendo la unafiki ni lile ambalo yani uwezo ukamjua mtu anakukasirikia, lakini anakukasirikia na anaona kabisa huyu jamaa asingekuwepo kwenye hili kanisa, ahame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma mstari wa 8 anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake. Watu walio na upendo wa kinafiki akionywa, unafuatilia maisha yangu, ya kwako yamekushinda, unakuja kusema ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwetu sisi. Ni lazima uwe na upendo uliopiwa. Mstari wa 10 nasema kwa pendo la undugu lichukie, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nidadavue kidogo kwenye kutanguliza wenzetu hapa. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukakutana naye, ni kweli anaweza kawa anakusaidia, lakini namna anavyokusaidia ni vile tu kwa sababu uko nyumbani kwake. Sasa huyu sasa atanisumbua tu, ngoja nimpe hata mtaji 200,000 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kama huo sio mzuri sana. Anaposema watangulizeni watu kwa heshima, wewe unataka kumpa mtu kitu, unasubiri ufike kanisani useme Edimeri pita mbele, ila mmekutana huko mmesalimiana vizuri tu pita mbele. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi Mungu amenigusa, amesema nimsaidie shilingi 200,000 ya mtaji. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, shika hii hela. Ni makosa. Na nasema kwa kawaida kabisa hapa sitapayuka ili uyashike vizuri. Ni makosa. Unamwita na mwingine unasema mtumishi hebu sogea nani? Umekutana naye huko jamani. Umekutana naye na mmesalimiana vizuri. Pita mbele mtumishi wa Bwana, baraka. Mtumishi wa Mungu nimeona mara nyingi anatembea hana simu. Kwa hiyo sasa nimeona nimbarikie simu ili tuweze kuwa tunampata hewa. Unajua mtumishi huyu amekuwa nguzo kubwa sana kwenye vyombo hapa, anaturekebishia vizuri. Sasa ibada za katikati tukiwa tunamtafuta tumpati, kumbe hana simu. Nikaona nimbariki. Ni kweli umemtanguliza, lakini hujamheshimisha. Tunakwenda sawa sawa jamani? Unapomsaidia mtu maana yake unaficha aibu yake. Unapomsaidia mtu maana yake unatengeneza heshima kwenye maisha yake, wasigundue watu huyu anapitia ukata, anapitia shida. Msaidie kwa moyo mweupe.
Alafu ukiwa unajificha kabisa, wasikuone watu. Yaani muwe mnajuana ninyi kwa ninyi tu kwamba mmeshasaidiana, wasijue hata wengine. Ndio maana kuna mtu mmoja ananifurahisha sana na anampenda sana. Na hiki kitu amenifundisha yeye mwenyewe bila kujua. Yupo humo kanisani. Anaweza akatoa kitu alafu tusijue ni yeye ametoa, kumbe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kusema watangulizeni wenzenu kwa heshima, mkiwaheshimisha. Muheshimishe mtu kwa kitu unachompa, sio kwa kumdhalilisha. Sio kila mtu anajua kabisa fulani umeshamsaidia, fulani umempeleka shuleni, nani yule, unaweka na mitandao. Wengine wanaweka na kwenye mitandao wanaweka, unajua mimi nawasaidia yatima 10. Wewe aliyekuuliza ni nani? Kwani sisi ndo tunaokupa ujira huo unaotuambia sisi? Sisi ndo tunakupa baraka. Hata tukisema Mungu akubariki, lakini sio sisi tunaotoa baraka. Ila yupo aonaye sirini ndo anayekupa wewe baraka. Wewe ndo useme naye huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nakuja kutuletea matangazo ambayo hayana msingi na hayana umuhimu. Kwa sababu haina muhimu. Haya umemsaidia sasa. Nini sasa mimi nimefaidi nini sasa? Umefaidika nini? Na ndio lile anasema msitoe sadaka mkiangalia huku panda huku nani ili mtu fulani awaone. Thawabu yenu itakuwa imeshalipwa hapo hapo. Yaani ndio maana unaweza ukawa unatoa sana alafu uone baraka, kumbe wewe unatoa ile uonekane na mchungaji. Sasa hizo sadaka haziendi kwa mchungaji. Hata kama akisema Mungu akubariki, lakini ni Mungu anashusha mwenyewe baraka ndio unabarikiwa. Sio kama unanielewa hapo. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Huo ndio upendo halisi. Unamheshimisha mtu, unaficha aibu yake. Alikuwa amechanika nguo, sasa hapa itakuwa aibu hapa. Unamchukua nini? Unampeleka. Sio kila mtu anajua kabisa mtu fulani sasa, hey, amesaidiwa na mtu fulani. Alafu akikukosea sasa, mama mama mama. Yaani naye shetani anawekaga tego hapo, mtumishi wa Bwana. Yaani unamsaidia mtu sawa, akakukosea sasa. Hey. Yaani kwa kweli mtoto wa mama mdogo simuelewi kabisa. Yaani amekuja juzi nikamsaidia shilingi 300,000 ya mtaji. Leo ananisumbua. Yaani utatangaza we yote uliyomsaidia wewe, hayatusaidii sisi. Sisi hayatusaidii hata kidogo. Biblia inasema samehe 7 mara 70. Wewe mwenyewe unabarikiwa na Mungu, anakupa kila siku, unamkosea kila siku. Mbona hajaitangaza Mungu? Umewahi Mungu anatangaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndilo maana ya kwamba mstari wa unasema kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi. Umeona hapo? Ninyi kwa ninyi kwa heshima mkitangulizana, mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu, wakiwa na juhudi katika roho zenu, mkitumikiana Bwana, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ninapofanya jambo hilo, ninapofanya jambo la upendo, ninaposaidia watu kwa upendo wa ndani, maana yake namtumikia Bwana, humtumikii mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa utakapoona baraka zikimiminika. Yaani utaona baraka zikimiminika. Haya masuala ya kusumbuana, sijui toa sadaka, ujenzi, sijui, yaani kwa sababu wewe unampenda Mungu utaleta tu. Ila kwa sababu Mungu hatumpendi, ndio maana watumishi hapa wanatumia nguvu kubwa. Kumbe ni jambo la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba nisome andiko la mwisho. Andiko la mwisho ambalo ni Yohana 15 mstari wa 12 mpaka 13. Yohana 15 mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa Kristo anatushauri na Kristo anatuhubiria na Kristo anatuambia tupendane sisi kama yeye alivyotupenda. Hivi unaelewa hiyo pointi kwamba kama yeye alivyotupenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake anazungumza ya kwamba yeye kama alijitoa hata akafa kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu, yani kiasi cha kufa. Ndio maana mahali pengine Ufunuo inakuambia uwe mwaminifu hata kufa. Na ndio maana mitume wale wa kwanza walikufa kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Kristo tu, kwa sababu wale waliokuwa wanawakamata wakawazuia, Wakasema ninyi msihubiri hilo jina kwa hawa watu. Wakasema tumsikilize nani? Ninyi ama Mungu? Lakini wakakamatwa wakina Petro, wakauawa. Waliuawa kwa sababu gani? Si kwa sababu tu ya Kristo, bali ni kwa sababu ya watu waliokuwa wanawahubiria. Kwa sababu walipokuwa wanahubiri, wale watu walikuwa wanahama kwenye makanisa ya kipagani, wanakuja kwenye uhalisi ama wanakuja kwa Kristo. Kwa wale watu wakawa wanauawa. Si kama umenielewa hilo jambo? Yaani wakina Yohana, wakina Petro na wakina Mathayo, wakina nani na wengine wale watoto wa Zebedayo wale waliuawa kwa upanga. Waliuawa kwa sababu ya kuvuna roho za Mungu, kuzipeleka kwa Mungu. Kwa kile kitu kilichowafanya wafe ni kwa sababu walikuwa wanawahubiria watu kama ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu walikuwa wanawapenda watu kama ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kimpenda, unaona kabisa anapitia kwenye dhambi, ni lazima utafanya juhudi ya kumhubiria ili atoke kwenye dhambi aje kwenye mahali pa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anakasirika. Shetani anaadhibika kabisa kwamba huyu mtu anamtoa huyu mtu nilikomweka anampeleka kwa Mungu, sasa ninatuma mtu amuue. Ndo hayo unaona. Unakuta mtu anahubiri injili, anahubiri, anahubiri. Wachawi wanaalikana kila kona, wanaalikana kila mahali ili tu wakuue, wakuangamize, huo mkutano uishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu, kama vile yeye alivyojitoa kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya ndugu zetu. Tuhubiri injili iliyo ya kweli yenye upendo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza, ule upendo wa kanisa la kwanza uko wapi kwenye kanisa la sasa hivi? Watu wa zamani walikuwa wakiokoka. Watu wa zamani walikuwa wakihubiri injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Vitu vyao vilikuwa ni mali ya watu ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunahubiri injili alafu tunamwacha kama alivyo. Bwana atakulinda na kukupigania. Tunaona mitume walikuwa wanaletewa sadaka miguuni pao. Walipokuwa wanaletewa sadaka miguuni pao, wakaangalia makutano ama kundi waliolihubiria na limemwamini Kristo na wanawapenda kutoka mioyoni mwao. Mioyo yao imejaa upendo wa ajabu na wa tofauti. Wakazichukua zile sadaka na kuangalia walio na shida, wakaanza kuwagawia, wakaanza kuwagawia. Ndio upendo wa kanisa la kwanza. Wakaanza kuwapa, wakahakikisha pale kwenye ule mkutano ama kwenye mahali pale walipokaa hakuna mwenye uhitaji yeyote. Ndipo yale mabaki, masalia yaliyobaki, mitume wakawa wanakula. Ni nani anayeweza kufanya kitu kama hicho? Kanisa tumebaki kwenye drama tu na watu wanapotea. Hata ukimuongoza sala toba, kwa sababu ule mfumo umeshaharibika, shetani ameuharibu. Mtu ameokoka leo, unamkuta kesho yuko kwenye mambo mengine tena. Kwa nini? Alafu unasema huyu wakati ameokoka hakuokoka vizuri. Angeokoka vizuri angesimama na Kristo. Ni neema tu iliyokusimamisha wewe, iliyokusimamisha mpaka ukasimama hivyo. Sio wote wanaoweza kusimama. Akatolea mfano mchungaji Yose akasema, umemkuta malaya ameokoka, amekuelewa injili yako, ameielewa, lakini kazi yake ilikuwa ni kujiuza. Unafanya nini huyo mtu? Ndio mchungaji Yose akasema, unakuta sasa na tena walokole wanaanza kudandia juu ya mtu, wanaanza kumtongoza, kumpoteza zaidi. Hey, Mungu wangu. Mtu malaya alikuwa anajiuza na amejenga, ana gari hapo. Hivi hujawahi waona hivi hujawahi waona malaya waliofanikiwa wewe? Wewe una hela. Huna hela, lakini ndio kazi yake miaka yote mpaka amesomesha mtoto ama watoto na ameishi. Mtu mmoja akanisimulia akasema, mtu mmoja akajiuza, akawa anajiuza, amejiuza. Siku moja akakutana na mtu mmoja akamhonga hela kubwa, akajenga gesti, akafanikiwa, akawa na magari. Huyo mtu unaenda kumhubiria, unamtoaje kule na kazi yake ndio hii? Ni ngumu sana. Na ndio hapo kanisa lilipopoteza nafasi ya hapo, kwamba watu waliokoka ambao walikuwa hawajiwezi. We piga mahesabu, mtu kichaa ameokoka kama mtumishi wa Mungu alivyosema hapa, kichaa ameokoka, umemwombea ameokoka, alafu amekuja kwa Yesu amemwamini. Unaonyeshaje upendo huyu mtu aliyekuwa anakaa kwenye makaburi, alikuwa anakula majararani, ndo sehemu ya chakula alichokuwa anakipatia. Wewe utaonyeshaje upendo kwa huyu mtu? Ndio upendo naozungumza.
Lakini kanisa hilo jambo limepoteza kabisa. Tunao watu walioko ndani ya kanisa, unaona kabisa amesoma, unaona kabisa anaweza kufanya jambo hili, unaona kabisa anaweza kufanya jambo hili, na naona nafasi, unaweza ukamsaidia, unaweza kabisa kumsaidia, lakini tunamwacha anaendelea kuteseka. Upendo wa kanisa uko wapi? Ni nani atakayekuja kwenye hili kanisa? Kwa sababu hili kanisa saa zingine linajaaga hata kwa misosi, kama mjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Linajaaga kwa sababu ya wewe piga mahesabu, UWATA tunasema wana hela. Wale ndio wamebaki na upendo, UWATA wale. Si kama mnawaelewa UWATA. Lakini mtu mwingine anaweza kafikiri, watu hawa na wewe wanahonga watu. Hawaongi. Ni utume na kazi ya Mungu hiyo. Wanakuuliza wewe unaweza kufanya kazi gani? Mimi naweza kuendesha guru, nani, ni dereva guta, tunakununulia guta mpya. Hiyo ni ya kwako. Lakini unakuta kijana hapa yupo tu, yeah, ana seti vyombo usiku na mchana, kesho na asipoonekana Jumatano tunakasirika, kumbe ndo ameenda kutafuta shilingi. Tunakasirika hao vijana, kumbe hatujatengeneza mfumo wa upendo juu ya vijana ambao wanatumika kwenye madhabahu. Hapo sasa kuna watu nimewagusa ambao mtasema mimi nawapiga vita. Mimi simpigi vita mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwamba ninachoongea, ninaongea habari ya pendo lenye tendo na kweli. Mtu anapopitia shida unamchukuliaje? Ama unasema liache life? Au unamwacha unajitenga kabisa? Na ndio maana unakuja kuona sasa kanisa linatembea kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Tunasema tunaenda mbinguni, mbinguni tutaenda, lakini na hela nazo tuzimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haki yetu kusaidiana. Ni haki yetu na ni sadaka kwa Bwana. Upendo wa kweli na wenye tendo la kweli ndani ya mioyo yetu tunauhitaji. Ndipo utakapoona ili kanisa likijana kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakuongoza sema Bwana Yesu, sema sijui nani. Lakini tunajua kwenye maisha yetu, hata majirani zetu, ndugu zetu tuliozaliwa ambao tupo nao tumbo moja au tupo kwenye ukoo nao mmoja, unajua mahali ambapo wewe umeferi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ni mahodari sana kuwasaidia watu wasio ndugu, lakini ndugu yako mzaliwa wa tumbo moja unamwacha soremba. Hiyo nayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajijua mahali ulipoferi, na mimi najiangalia mahali nilipoferi. Sema amina, kwa sababu neno linapokuja ni upanga ukatao kuwili, kote kote unakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kumwambia Mungu, nisamehe, nitengenezee moyo wa upendo tena na wenye tendo la kweli, sio moyo wa upendo wa mazungumzo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utaenda kumwambia Mungu, nitengenezee, nipe moyo wa upendo. Unajua Biblia inazungumza Roho Mtakatifu ndio anayemimina upendo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitengo unacho kama unatafuta upendo. Mtu mmoja aliwahi akasema upendo huo unaisha. Hata unapokuwa na mke wako sio upendo ule ambao ulikuwa nao kipindi wakati mnaoana. Sasa hivi umepungua kidogo. Lakini anakuambiaje? Ukishaisha wewe nenda petrol station, ongeza mafuta ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ilivyo gari linavyoishiwa mafuta, ndivyo na upendo ni kama mafuta. Unaenda unamwambia Mungu, nimepoa hapa leo. Hapa sioni hata nikitaka unajua kuna watu wanajilazimisha kujitahidi kufanya matendo mema, lakini anajilazimisha ndani yake hamna upendo. Amepoa, yuko kawaida tu, anafanya tu ili mradi tu. Sasa hilo ni kosa, ni tatizo. Anasema nijaposema kwa lugha nikajichoma moto, lakini kama sina upendo ni sawa na bure. Ukifanya jambo lolote nje na upendo, yani ujue kabisa wewe ni nini? Anasema ni shaba iliyofanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nenda kamwambie Mungu, mwambie Mungu, nipe upendo. Weka upendo kwa familia yangu, weka upendo kwa ndugu zangu, weka upendo kwa jirani zangu, weka upendo kwa ndugu niliokoka pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utaona Mungu akikufungua namna gani uweze kuwasaidia watu. Amen. Amina. Amina. Basi twende kwa umoja wa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa neema yako na kwa nguvu zako Jehova. Asante kwa nguvu na kwa uweza wako.
E Mungu, wewe ni mwaminifu. Umesema nasi kwa habari ya upendo. Umesema nasi kwa habari ya tendo na upendo. Kwa uweza na kwa nguvu zako tunahitaji neema yako na nguvu zako na ule moyo ambao Mungu unapaswa utuweke ndani yetu, ule moyo wako Yesu Kristo, ule moyo wa Kristo, katika jina la Yesu. Sioni watu wakiomba, sioni watu wakiomba. Omba ukimaanisha, mtumishi wa Mungu, kwa sababu ni kitu kimoja tu unachotakiwa ujue. Unapaswa kutenda matendo mema ili uhesabiwe haki kwa Bwana. E Mungu, ninakuinua na kukubariki, ninakuomba Bwana, nguvu zako Yesu Kristo ni nguvu za ajabu. Shetani amepoza mioyo yetu. Ulitabiri siku za mwisho kutakuwa na upendo wa kupoa, na kanisa tunatembea katika hali ya kupoa. Nami ninaomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako, tupe roho ya upendo ndani yetu, tupe roho ya upendo na vitendo ndani yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Viko vitu vimekufa kwa sababu Mungu hatuna upendo ndani yetu, hatuna upendo ndani yetu. Tumepoteza nafasi zetu kwa sababu hatuna upendo. Tumepoteza nafasi zetu kwa sababu ya upendo. Yesu, jaza upendo ndani yetu. Tunaingia petrol station za kimbingu, ukajaze upendo ndani yetu, ujaze upendo ndani yetu, ujaze upendo ndani yetu, ujaze upendo ndani yetu, kwa uweza na kwa nguvu zako Mungu. Tunaomba rehema na utakaso mahali ambapo Bwana hatujawasaidia watu, mahali ambapo Bwana hatujawasaidia watu ni kwa sababu ya chuki. Tumewakasirikia watu, tumewakasirikia, tumesema sitazungumza naye huyu, sitasema naye wala sitamsaidia chochote, akipiga simu sitapokea. Tumekuwa ni watu wabaya na wakaidi Yesu Kristo. Yesu, ninaomba rehema na utakaso. Bwana, ninaomba toba na utakaso kwa uwezo na kwa nguvu zako. Rejesha pendo lako, rejesha ndani yetu Bwana ile hali ya kupenda ikaongezeke ndani yetu, ule moyo wa kupenda uongezeke ndani yetu. Kanisa tumepoa kwenye upendo, kanisa tumepoa kwenye upendo, kanisa tumepoa kwenye upendo. Tunaomba Yesu Kristo utuondolee chuki, utuondolee mapoza, utuondolee mabaya yaliyokaa katika mioyo yetu. Tupe neema na nguvu yako ya kujaza upendo ndani yetu, tukawapende wake zetu, wakawapende waume zao, tukawapende watoto wetu, tukawapende majirani zetu, tuwapende wachungaji, tuwapende walokole wenzetu, tupende utakatifu, tupende njia njema, tusichukie njia njema, tusifurahie maovu Bwana, tusifurahie maovu Jehova, bali tufurahie yaliyo mazuri, tufurahie ule upendo. Kupenda watu ni raha, kukupenda Mungu ni raha, maana tunapopenda ndipo penye kukutumikia kwa kumaanisha Bwana, katika jina la Yesu. Oramakasakata Yesu wa Nazareti, tumepoteza moyo wa ibada ni kwa sababu ya upendo hauko ndani yetu tena. Tumepoteza ile neema ya moyo wa ibada ni kwa sababu upendo umepotea ndani yetu, upendo umeondoka ndani yetu. Leo tunaomba rehema na utakaso, weka roho ya upendo ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, ninaomba Mungu ukatusaidie. Amen.